Sasa huyu.
Rada mwanakondoo. Moja kwa moja hadi comment section. Huku tumengoja ujibu maombi, kumbe uko busy TikTok.
Oh yes, let me get my words right.
Last week you answered my prayer. I'm not pregnant.
Woman, I treat you like a man is supposed to.
Guys, mlisema anakuja kama mwizi ama TikToker. Kumbe ulichange jina, ndio maana nikikuita huitiki.
Jesus.
Hi, my name is Mary Magdalene. Did you get that tattoo in Bethlehem?
Ay, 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 ay. Kuna kijana hapa. I don't know kama ni kijana ama ni mzee. I think mtanisaidia moja kwa moja mpaka pale comment section. Wakenya wanasemaje kuhusu huyu kijana mzee? Huyu badala ya kulilia Cocomelon analilia news. Huyu akuwe tu waziri wa watoto. Huyu ni mtoto ama ni chief? Spams zilikuwa na kipara kwa kichwa. Huyu ameanzia 70s akiteremuka. Mzazi amezaa mzazi wake. Mixture ya huu ni kama ametoka kuona future venye kuko. Baba Njeri, hata ujifanya aje, lazima ulipe rent. Ah, Wakenya.
Kwani unachoka na nisi umwambie uko kazi?
Sasa huyu.
Unachoka na nisi umwambie uko kazi?
Moja kwa moja hadi comment section.
Kwani unachoka na nisi umwambie uko kazi?
Kwani ni success card?
Kwani unachoka na nisi umwambie uko kazi?
Mungu, si unaona ni wewe tu unapenda kutuchekesha.
Kwani unachoka na nisi umwambie uko kazi?
Alafu unapata msichana mwingine hadi hawezi muonea huruma, anampea tu sehemu telezi.
Kwani unachoka na nisi umwambie uko kazi?
Anaongea aje? Kwani ametoboka mgongo?
Kwani unachoka na nisi umwambie uko kazi?
Kwani kanaongea na small letters?
Kwani unachoka na nisi umwambie uko kazi?
Ati anasema hajafanya nini?
Na nisi umwambie uko kazi?
Huyu akiimba nyimbo za Kikamba anakuwa milionea.
Moja kwa moja hadi comment section. Pole pole usinirushie kinyesi. Mlisema hii ya huyu ni mapaja zimefura. Dada amejitahidi kutikisa vitunza mavi.
God have mercy upon us.
Huyu ukishamwaga anaanza kukaa atuoni. Acha mcheze uchi, this year lazima nijenge.
Mimi nilipata
Kuna wengine walisema diploma.
Mnasemaje kuhusu hii kofi?
Wewe wacha wewe. Wewe.
Moja kwa moja hadi comment section. Wakenya wanasemaje kuhusu hii kofi ya diploma?
Serikali tu walikuja wakasema tutatandika askari moja moja. Kuna watu walisoma diploma.
Mimi nilipoteza watu wangu.
Kuna wengine walisoma diploma.
I thought ameendea mawe, kumbe ameenda akiendanga.
Kuna wengine walisoma diploma.
Huyu ameenda kutafuta watu wake.
Mimi nilipoteza watu wangu.
Hii kofi ni real ama iko behind the scenes?
Kuna wengine walisoma diploma.
Ni kama alikuwa amekujia kofi tu.
Kuna wengine walisoma diploma.
Hii ni ile kofi ya takeaway. Unafungiwa ukienda nayo.
Mimi nilipoteza watu wangu.
Alipigwa screenshot haraka haraka.
Kuna wengine walisoma diploma.
Mungu anajua kwa nini huyu na diploma yake hakuandikwa kwa askari.
Mimi nilipoteza watu wangu.
Heri yeye ashapata kofi ya kuingia nayo 2026.
Kuna wengine walisoma diploma.
Asiriko Kenya, hata mtu hawezi poteza mtu wake kwa amani.
Mimi nilipoteza watu wangu.
Uzuri ashamaliza statement yake.
Kuna wengine walisoma diploma.
Huyu ashakula kofi yake, asiposimamishwa ataenda hivyo hadi Zambia.
Kuna wengine walisoma diploma.
Kofi moja tu anarudi factory reset.
Mimi nilipoteza watu wangu.
Unasema aje kuhusu hiyo kofi moja tu? Tuende kazi.
Mimi nilipoteza watu wangu.
Haya sasa, watu wapo kazini.
Moja kwa moja hadi comment section. Wataka kuona mbele kwani wewe ndio dereva? Hiyo mlango bahati mbaya ifunguke, anatoka ndani kama baruti. Nani amenotice huyu wa kufunga mlango anakaa Peter Salasya?
Nisisemi.
Siwezi bebwa kama sioni mbele. Na ikipata accident mirani airbags. Huyu anasema wewe funga mlango, kutoka Meru hadi Nai ni 1 hour. Iko sawa, bora wangoje ninunue njugu. Hiyo gunia moja ni ya kukula nji.